Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, baada ya kutoka katika shule ya msingi Msongola na kuzuiliwa kuripoti chochote kinachohusiana na uchaguzi, tumekutana na waangalizi huru wa ndani wa uchaguzi wa jimbo la Ukonga kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali la Tafeyoko. Habari za saizi?
Salama tu, habari za kazi?
Salama. Unaweza kutuambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Godwin Beni Kasonya.
Okay. Na katika zunguka yenu katika baadhi ya vituo vya kupigia kura, ni changamoto zipi hasa mlizokutana nazo?
Ni changamoto moja tumekutana nayo kwenye kituo cha Msongola shuleni, kwenye kituo namba 2. Inaonekana msimamizi mkuu pale hana uelewa wa kutosha kwa sababu ameshindwa, amezuia sisi kuingia ndani kama waangalizi huru, pamoja na kumpa ile barua bado akasema haitambui, lakini tukagundua kwamba ni uelewa wake mdogo, kwa sababu anazungumzia kwamba hakuambiwa kwenye semina kwamba kuna watu watakuja atawaruhusu kuingia. Kwa hiyo sisi tukagundua kwamba ni uelewa wake mdogo, ikabidi tuendelee na kwenye rumu zingine, kwenye vituo vingine, tukaendelea hivyo.
Kwa hiyo mkikutana na changamoto kama hiyo, nyie kama wakaguzi huru huwa mnafanya kitu gani?
Kwa kawaida tunamtafuta aliyeko juu yake. Kwa mfano pale ni mratibu kata au mtendaji kata wa pale ndo anatutambulisha kwake au kwa wahusika wa hivyo, kwa tunaendelea na shughuli zetu.
Na vipi kuhusiana na uchaguzi huru na haki katika vituo mlivyopita, mmeona nini?
Kwa kweli vituo tulivyopita wananchi wako huru na haki inatendeka, kwa sababu bado watu wanakuja kupiga kwa wakati wao, watu wanasaidiwa kuangalia majina yao, kama namba labda imekosewa kidogo lakini jina lake liko sahihi, wanamuelimisha na wanamruhusu kupiga kura. Labda kitu ambacho nimekiona, mwitikio umekuwa sio mzuri sana, kwamba watu sio wengi kwenye vituo, watu wanadai kwa sababu ni Jumapili, watu wako kwenye ibada, lakini nikiangalia kwa upande wa huku tuliko ni eneo la Waislamu zaidi, ningetegemea watu wangekuwa wengi zaidi asubuhi hii, kwa sababu Waislamu maana yake leo hawaendi msikitini, ni siku ya Jumapili, ni Wakristo ambao ni wachache kwa ukanda huu kwa jinsi inavyojulikana, lakini bado mwitikio umekuwa ni mdogo sana. Nafikiri ni ambalo nakia serikali kuangalia labda kwa wale wanaohama vyama na kuhamia chama kingine na kurudi kugombea, kwamba inawezekana impact pia kwamba wananchi wanaona wanachoshwa, kwa sababu ni mtu yule yule aliyekuwa kwenye madarakani akatoka akahamia chama kingine afa akarudi kugombea, kwa maana hana alichokitofautisha. Kuna nafikiri imewa disappoint wananchi kwa kweli, kwamba huyu ni kama anachezea mchezo kwamba unachukua hela mkono wa kushoto kwenye mfuko wa kushoto unaweka kulia, alafu na hela zangu zimepotea, alafu nazitafuta mwenyewe, unakuja kwenye mfuko wako unaziona. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho pia nimekiona kwenye vituo vingi, watu sio wengi kuja kupiga kura, kweli wamekuwa disappointed sana.